Muslimi ala almuslimi, kila muislamu juu ya muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu damu yake. Kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu damu yake. Wa maluhu, na mali yake ni haramu kudhulumu. Na chengine ambacho ndo sasa hivi tunakwenda, wa irdhuhu, na heshima yake, cheo chake. Huwezi kumvunjia mwenzako heshima ya cheo chake. Kama mbunge unampa heshima ya ubunge wake, kama mwalimu wa chuo unampa heshima ya mwalimu wake walimu wa chuo, kama mwalimu wa skuli unampa heshima ya walimu wake wa skuli, kama daktari unampa heshima ya udaktari. Hakadha, ndio kama hivi anatufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema kullu almuslimi ala almuslimi, kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kumwaga damu yake. Huwezi ukamua ndugu yako wa Kiislamu. Wa maluhu, na mali yake vile vile huwezi ukaichukua. Wa irdhuhu, na heshima yake huwezi ukamvunjia. Tunakwambieni wanasiasa, tunakwambieni wanasiasa kwamba hayo mnayoanza sasa hivi ni hatari kwa nchi. Mnaanza kutaka kuwagawa watu. Mazungumzo tunayoyataka ni ya kheri. Tunataka vipi tunaweza kujirekebisha kwenye kisiwa chetu tukaishi kwa salama na amani? Vipi maisha yanaweza akawa mazuri zaidi? Vipi maisha yanaweza akawa mepesi kwa watu? Maana watu sasa hivi sisi ndio tunakusaidieni. Tunaranda zaidi ya misikiti 10, 15, tunahubiri, tunawakuta waumini wanasikitika maisha magumu. Kwa nini mmeweza kutengeneza viwanja vya mipira kwa mfano? Watu wakawa wanasema mbona hali hii kila pahala kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mlipokuwa baadaye mshamaliza, mlipokunjua, watu wakasema si haba tumekiona kilichotengenezwa. Kwa nini mmeweza kufanya vile? Kwa nini hamwezi kutoa bilioni kama zile mkaziingiza kwenye vyakula, watu wakapata maisha yaliyokuwa mazuri laini, wakapata kunyoosha mikono mbinguni wakashukuru? Kwa nini hamwezi kufanya kama hivyo? Lakini kwenye vitu vingine inawezekana, kwenye maisha huku omba omba na umaskini huku hakuwezekani. Kwa nini iwe hivyo? Hizo ndo nasaha za wanazuoni, ndo nasaha za mashehe, ndo nasaha za maustazi, ndo nasaha za walimu kwenu nyinyi, baada ya kuona ule mwelekeo sasa mnokwenda siwo, kwa kauli na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunanasihiana ndugu zanguni katika dini yetu. Adinu nasiha. Dini ni kufanya nini? Kunasihiana. Na hizi ndio nasaha tunazitoa. Wale watu wa Zanzibari, ule Uislamu wao, ile imani ya Uislamu wao ndio ilipelekea kuishi kwa utulivu, si vingine vyovyote. Ule Uislamu wao, ile imani yao ndio ilipelekea kuishi kwa utulivu na amani. Lakini ule Uislamu wao ule kama watu watasema sasa huu Uislamu wetu hivi unavyotufundisha tuuelekeze, bila shaka hata hawa wanasiasa baadaye hao wanaweza kujijutia kwa miundo wanaokwenda nayo, kwa sababu hii miundo wanaokwenda nayo sio warudi ili nyoyo zetu kama sisi Waislamu zipate zikae sawa, zitulie. Wajaribu kutandaza sera zenye mantiki, sera zenye maana. Mambo ya kutukanana huo sio katika utamaduni wetu. Hatujazoea sasa mambo ya kutukanana, hatujazoea, sio katika utamaduni wetu.